Mighty warrior, come on.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Mighty warrior,
You are mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
great. Jemedari, jemedari, shujaa wa vita, wewe ni Jehova. Jemedari, jemedari, shujaa wa vita, wewe ni Jehova. Chukua wakati wa kumwadhimisha Bwana, mwambie yeye ni jemedari. Chukua nafasi hii, mwambie Bwana, wewe ni jemedari, wewe ni shujaa wa vita kwenye maisha yangu. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe. Ndio maana tunaliazimisha jina lako, tunasema jemedari, jemedari, shujaa wa vita, shujaa wewe.
Tunamshukuru Bwana ambaye ni Jehova, Bwana wa vita, ambaye anatupigania vita zote zinazoendelea kwenye maisha yetu, ambaye pia ni mponyaji, ambaye pia ndiye anayetufungua, ambaye pia ndio ametupa kibali cha kufika mahali hapa siku ya leo. Haleluya. Yeye ni Jehova na ataendelea kuwa Jehova, ataendelea kuwa Bwana wa vita sasa na siku zote za maisha yetu. Kama unaamini yeye ni Jehova Bwana wa vita kwenye maisha yako, mpigie makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Mpigie tena makofi Jehova na vigelegele. Unaweza ukaketi kwa furaha kabisa ukimshukuru Mungu ambaye anatutetea na kutupigania. Amina. Mwambie mwenzako nitafika pale. Mwambie nitafika pale. Mwambie nitafika pale. Sijui kama pale kwako umepaona. Mwambie nitafika pale. Katika jina la Yesu nitafika pale. Hallelujah. Hallelujah. You can still get there. Hallelujah. You can still get there. Hallelujah. There, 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 there. You will get there in the name of Jesus. Amen. Mwambie I will get there. Mwambie I will get there. No matter what, I will get there. Hallelujah. Hata iwaje nitafika pale katika jina la Yesu. Amina. Kuna mtu atafika pale jamani. Kuna mtu atafika pale. Kuna mtu atafika pale. Kuna mtu atafika pale. Kuna mtu atafika pale. Sema nitafika pale. Katika jina la Yesu. Nitafika pale. I will get there. I will get there. Hallelujah. Mwambie mwenzako utafika pale. Mwambie utafika pale. Mwambie tutafika pale. Tutafika pale. Mungu atatufikisha pale. Mungu atanifikisha pale. Mungu atakufikisha pale katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kama unaamini utafika pale. Haleluya. Changamoto ni nyingi za kukatisha tamaa, lakini tutafika pale. Amina. Pamoja na vita tumesikia leo Bwana wa vita, shujaa wa vita atatusaidia tukafika pale. Haleluya. Tutafika pale. Amen. Unaamini utafika pale? Unaamini utafika pale? Kwenye ile hatima yako unaamini utafika pale? Kwenye ile kesho yako unaamini utafika pale? Kwenye zile baraka zako unaamini utafika pale? Kwenye ile tulizo lako unaamini utafika pale? Kwenye ule uzima wa afya yako unaamini utafika pale? Bwana atatuwezesha tutafika pale katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Hata kama wachawi watakuwa wamejipanga sana kuhakikisha ufiki pale, tutafika pale. Haleluya. Maana kazi yao ni kuhakikisha kwamba watu hawafiki pale, lakini sisi tunasema hapana, tutafika pale. Maana tunaye shujaa wa vita atakayetusaidia kufika pale. Haleluya. Amina. Hayo majinamizi ambayo yanakukaba usiku usijali, utafika pale.
Hawa wanakulisha vyakula kwenye ndoto zako usiku ili usifike pale. Hapana, utafika pale. Katika jina la Yesu utafika pale. Amina. Sema nitafika pale. Nitafika pale. Kuna watu wengine na watu wamefungwa kwenye cage, wamekuwa trapped kule. Nakwambia yuko Yesu anayekwenda kufungua maisha yako na utafika pale katika jina la Yesu. Amina. Hata kama kwenye ndoto una watu wanapigwa risasi unatoka damu ili ufe, hafi mtu hapa. Tutafika pale katika jina la Yesu. Tutafika pale katika jina la Yesu. Tutafika pale katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako nitafika pale. Nitafika pale. Kuna watu wanaotesha ndoto za kurudishwa nyuma sana. Ukilala unaota huko shule, huko kijijini kwenu, kule kwa zamani, kwenye nyumba za zamani, mambo ya kizamani zamani, wanaturudisha nyuma kila kukicha. Tunasema hapana, tutafika pale. Leo ni siku ya kukomesha hizo shughuli zao, maana tunataka tufike pale. Tunasema hatutaki, tumechoka, tumechoka kurudishwa nyuma, tumechoka kucheleweshwa, tumechoka na mambo yao, tutafika pale. Hawa wachawi, Mungu alisema hakuna uchawi katika Yakobo. Tunasema tumepata maarifa, maneno yao tutayafuta. Wale walikuwa wamekaa kwenye vilinge vyao wanasema huyu hatafika pale, huyu biashara haitaenda pale, hii ndoa haitafika pale. Tunasema hapana, leo ni siku ya kufuta hayo maneno yao yaliyosema kwenye vilingo vyao, waliosema kwenye madhabahu zao. Tunasema tutafika pale katika jina la Yesu. Amina. Hata kama ni wahenga, babu wa babu zetu walienda kwenye wale miungu yao, wakasema maneno yao mengi, ambayo yale maneno yanatushika mpaka sasa ili tusifike pale. Tunasema tunaye Bwana wa mabwana aliye na nguvu zote, aliye na uweza wote, atatusaidia. Tutafuta yale maneno yao, tutafuta yale maapizo yao, tutafuta yale maagano yao yaliyokuwa yanatushikilia. Ukitaka kupiga hatua moja, yale maneno yanasema hapana, haruhusiwi kwenda. Ukitaka kwenda mbele yanakurudisha nyuma, kwa sababu waliweka maagano yao huko miaka na miaka na miaka na miaka, wakasema mpaka na watoto wangu ambao hawajazaliwa watapita katika njia hii. Tunasema hapana, tumemjua Yesu aliyetuokoa na kutuweka huru. Tunasema tutaenda kule, tutafika kule, maagano yao hayatatushika tena, vyote walivyotufunga havitatufunga tena, maana tumekataa katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu aliyekataa mahali hapa, ambaye anasema nitafika kule. Utafika kule. Utafika kule wewe. Utafika kule. Hata wakisema wakatuma kina Balaamu waje kutuloga, hatulogeki tena. Tunakataa kulogeka. Ninaongea na mtu ambaye anakataa kulogeka jamani. Ninaongea na mtu ambaye anakataa kulogeka, anasema uchawi hautafanya kazi kwangu tena. Imetosha, imetosha. Mmeloga vya kutosha, mmeenda kuagua vya kutosha. Sasa imetosha, nitafika kule, nataka kwenda kule, maana kule ndio kwangu alikonipangia Bwana, kwenye ile hatima yangu, ile ambayo naimezea mate shetani. Lakini shetani nakwambia hautaila, hautaila. Imeshazaliwa inaonekana, hautaimeza, maana ardhi itafungua mdomo wake ikumeze, na mimi nitaenda mbele katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu ambaye atafika kule. Mwana wa Mungu, utafika kule. Utafika kule. Sema I will get there. No matter what. I will get there. Hallelujah. Haijalishi umebakiza kiasi gani. Kuna wengine wamebakiza kidogo tu wafike pale, lakini wanakamatwa ili wasifike pale. Tunasema hapana, kila mtu atafika pale. Huyu Yesu wetu tunayemwamini, huyu Yesu wetu tunayemwabudu, huyu Yesu wetu anatupa nguvu, atatushika mkono, atatufikisha pale katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie mwenzako never give up wewe. Usiachie hiyo ndoto. Shikilia hiyo ndoto, maana utafika pale. Maana utafika pale. Haleluya. Sema nitafika pale. Yesu akisema ndio, nani apinge? Nani apinge? Yesu akisema ndio, nani apinge? Wanapinga sana. Kwenye vilinge vyao wanapinga sana. Kwenye mauchawi yao wanapinga sana. Wale wazee wahenga wanapinga sana. Haleluya. Lakini Yesu ameshasema ndio, tutafika pale. Tutafika pale. Haleluya. Haijalishi iweje, lakini tutafika pale. Haleluya. Sema tena nitafika pale. Mbio nimeshazianza. Si umeshaanza mbio? Si umeshaanza mbio na Yesu? Si umeshaanza mbio? Ukishaanza mbio lazima ufike pale. Haleluya. Tunaikimbilia ile mede, tunaishangamkia ile mede tukapata ile thawabu. Haleluya. Amen. Hebu mpigie Yesu makofi ambaye ndio anatufikisha pale. Kwa hiyo leo kazi tulionayo ndio hiyo, tunasema tunafika pale. Yale yote ambayo yanasababisha tusifike pale, leo ni siku ya kwenda kuyashughulikia. Na hayo mengi ni nini? Ni maneno.
Maneno yaliyosema na wahenga wetu huko ndio yanashikilia watu wasifike pale. Yaliyosema kwenye vilinge vya wachawi wakafunga na mafundo yao ndio yanasababisha watu wasifike pale. Ni maneno yaliyosemwa huko kwenye nguvu za giza, kwenye vikao vya shetani na mawakala zake, yanasababisha watu wasifike pale. Lakini leo tunayo kazi ya kwenda kusema hapana, tumesha hizi maneno yote tunakwenda kuyafuta katika jina la Yesu na tutafika pale. Haleluya. Kama tulivyosoma kwenye story ya Hesabu 22 pale mpaka 23, 24 pale, story ya Balaki na Balaamu. Haleluya. Haleluya. Hakuna kitu kinamuumiza shetani kama kuona watu wa Mungu wanaenea. Mambo yao yanaenea, mambo yao yanaonekana, mambo yao yanakuwa, inamuuma roho. Haleluya. Amina. Anaumia moyo akiona mambo yako yanachanua, akiona mambo yako yanakuwa mazuri mazuri. Kiroho kinamuuma, anatafuta huyu nitambania wapi ili asifike pale. Nitambania wapi ili asifike pale. Haleluya. Anaenda kutafuta tafuta, kuna dhambi amefanya. Kama iko dhambi atafuta ngoja nipite kwenye hii dhambi labda. Hakuna dhambi. Kuna aina gani ya maisha, style yake ya maisha ikoje? Anaishi kidunia dunia au kimungu Mungu? Akikuta kuna maisha ya kidunia dunia anapitia pale. Akikuta hamna anasema na hapa hakuna. Ana vifungo gani huyu? Huko alikotoka kwa babu zake kuna mambo yale wanasema hivyo foundation, kwenye foundation yako kule kuna mikataba gani baba yako alifanya, kuna mikataba gani mama yako alifanya. Anatafuta kule, anatafuta hapa, anatafuta pale, apate tu kukuzuia ili usifike pale. Hivi kuna mtu ndege yake imeshachukua kasi hapa? Kuna mtu ndege yake ishachukua kasi? Kuna mtu ndege yake ishachukua kasi iko kwenye runway? Haleluya. Imeshachukua, imeshakolea, imeshakolea. Alafu ukiwa anataka kupanda eti ananiambia matairi yasiingie ndani isipande. Hapana, sasa matairi yangu yataingia ndani, alafu nitapanda juu, nitafika pale katika jina la Yesu. Haleluya. Na wakijitia ving'ang'anizi kama wale nyoka waliokaa kwenye matairi ili matairi ya ndege yasipande juu. Kuna ile story pale about the snake line. Wale nyoka akanasa kwenye matairi ili mtu asifike pale. Ndege imeruka, nyoka wakaingia kwenye matairi, wakazungusha zungusha matairi. Matairi yanarudije ndani ya ndege wakati yana nyoka? Haiwezekani. Mtoto akachungulia, alikuwa ni ndege ya private, yuko na babake, akamwambia baba, kuna nyoka kwenye matairi. Babake akamwambia usijali, hii umwache akae hapo hapo. Huyu tutampandisha mpaka kule hapa kuna oxygen. Tukishafika kule hapo kuna oxygen, atakosa oxygen, ataanguka, ataachia matairi, tutaingiza matairi yetu ndani, tutaondoka ili tufike kule katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo hata kama kikung'ania ambao nitakufikisha sehemu ambayo hauna oxygen wewe. Katika jina la Yesu. Amina. Hivi kuna mtu anafika pale? Kuna mtu anamwambia Mungu leo lazima nifike pale. Nitafika pale. Hata wale waziba njia, kuna watu ambao ni waziba njia. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 19 hapo, kuna watu wanaamua tu kukuzibia njia, yani waziba njia. Haleluya. Una hasira na waziba njia zako. Una hasira na waziba njia zako, maana tunasema tufike pale katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna wengine ni waziba njia. Ukisoma hapo kwenye Ayubu 19 mstari wa 8 anasema yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita na kutia giza katika mapito yangu. Haleluya. Waziba njia watia giza. Leo watashughulikiwa katika jina la Yesu. Amina. Uko tayari washughulikiwe na Bwana, shujaa wa vita awezaye kuokoa, ili ufike pale kwenye ile hatima yako, kwenye ile kesho yako ambayo Bwana amekuandalia. Kwa kawaida kesho za Bwana ni nzuri sana. Uko tayari kufika pale katika jina la Yesu? Haleluya. Kwa hiyo anasema ameiziba njia yangu. Tunaenda kuzibua njia zetu leo, maana tunaye Yesu ambaye ni njia, kweli na uzima. Haleluya. Yeye ndiye mwenye njia zote, ambaye anatengeneza njia jangwani. Anaenda kutengeneza njia jangwani ili upite kwenye ukafike kule katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Si unajua Yesu anatengeneza njia jangwani? Si unajua anatengeneza njia jangwani ili nini? Ili ufike kule, ili ufike pale, ili ufikie lile, ili ufikie kile. Haleluya. Anatengeneza njia jangwani. Na leo anayo kazi ya kutengenezea mtu njia jangwani ili mtu apite, afike pale, aget there katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ukisoma Isaya 43 mstari wa 15 anasema, Isaya 43 mstari wa 15 ukianza hapa anasema, mimi ni Bwana mtakatifu wenu, Mungu wa Israeli mfalme wenu. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia baharini. Kuna mtu leo Bwana anakwenda kufanyia njia baharini, eh? Maana njia zake sio njia za kawaida kawaida hizi. So unaona wana wa Israeli ili wafike kule, bahari ilibidi igawanyike ili wapite. Kuna mtu anataka kutengenezewa njia baharini jamani, jioni ya leo. Haleluya.
Yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Ile Yordani ilikuwa ni maji yenye nguvu, lakini Bwana aliyasimamisha, njia ikapatikana, watu watacross, na leo utacross ili ufike pale katika jina la Yesu. Amina. Atoe gari na farasi, jeshi la askari na uweza, wamelala hawataondoka. Nakwambia hao maaskari wa kipepo ambao wamekuwa wakihangaika hangaika na maisha yetu, asubuhi, mchana, jioni, hawalali, hawafungi macho, wanahangaika tu usifike pale. Yuko Bwana akawaulize askari wa Farao walifanywa nini pale baharini, ambavyo waliishia mle kabisa. Asubuhi wakakutwa wamelala. Aulize hizo habari, ziko nyingi sana. Huo ni mfano mmoja, ndio atakachofanywa siku ya leo katika jina la Yesu. Unaamini Bwana atakwenda kufanya hayo? Haleluya. Wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi, watazimwa leo mfano wa utambi. Wale ambao wanasema hautafika pale, sema mimi nitafika pale. Sema nitafika pale. Sema nitafika pale. Kama ieleweki basi sema I will get there. Haleluya. Kama nitafika pale haitamkiki vizuri, sema I will get there basi. Sema I will get there. Mwambie you will get there wewe. Haleluya. Katika jina la Yesu tutafika. Amina. Amen. Kuna watu Mungu amewaandaa kukusaidia kufika pale. Haufiki pale peke yako. Bwana anakuletea watu watakaoshikana na wewe kuhakikisha unafika pale. Hao watu watambue, hao watu kae nao vizuri ili wakufikishe pale, maana ni mikono ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Maana pale hatuendi wenyewe, tunaenda na watu. Kila mtu anapewa watu wake wa kumfikisha pale. Haleluya. Na hao watu ni wale ambao Bwana amekuchagulia wakufikishe pale. Kila mtu ana watu wake. Tambua watu Bwana alioleta kwenye maisha yako kwa wakati ili ufike pale. Usije ukapoteza chance. Haleluya. Usije ukapotea. Amina. Haleluya. Maana hiyo kwa kesho yako iliyo nzuri waga inakuja, haiji kama unaitarajia. Inakujaga wakati ambao hautarajii. Si unajua? Si unajua? Wakati hautarajii, wakati haufikirii, ndio Bwana anakutokea. Na anakutokea kwa kupitia mtu ambaye amemleta kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukae macho, ujue ni nani amekuja kwangu kwa ajili ya kunifikisha pale, kwa ajili ya kunisaidia safari yangu ya kufika pale. Haleluya. Kunaye mtu kwenye maisha, wapo watu kwenye maisha ambao Bwana amewapa hiyo kazi ya kukufikisha pale, ya kunifikisha pale, ya kufikisha kanisa pale. Kwa hiyo tuwatunze hawa watu. Haleluya. Amina. Haleluya. Maana baada yako inakuja na itakuja kama inashangaa tu, imefika. Amina. Wakati umeshakata tamaa, wakati hujui inakuwaje, wakati hujui kesho nafanyaje, unashangaa Bwana anakutokea ghafla, maisha yanabadilika, umefika pale. Umefika pale. Umefika pale. Umefika pale. Haleluya. Hebu mpigie Mungu makofi ambaye anatufikisha pale. Lakini cha msingi, endelea kumwamini Mungu, ukitembee kwenye njia zake, usiache njia zake. Ukiacha njia zake atakubadilishia ruti. Haleluya. Ukiacha njia zake ukakengeuka kidogo, ukalalamika malalamiko mengi, anakuchenjia ruti. Usitamani kuchenjiwa ruti, kwa sababu kuchenjiwa ruti ni mbaya sana. Waulize wana Israeli, sehemu ya kufika siku 40 walikwenda miaka 40. Kataa kuchenjiwa ruti na Bwana. Amina. Tembea katika njia iliyonyooka, tembea katika kumwamini Mungu, tembea katika njia zake na maelekezo yake ili ufike kwa wakati. Haleluya. Usije ukabadilishiwa njia ukapelekwa jangwani. Si unajua Mungu anaweza kukuchenjia ruti, akakwambia sasa hii ruti hatupiti ruti hii, nimekubadilishia na kupitishia ruti hii. Alafu hiyo ruti inakuwa ni ngumu kweli kweli. Lakini siri ni kwamba tembea na Mungu, muamini Mungu, weka moyo wako sawa sawa na wewe, ishi maisha ya utakatifu, ishi maisha yanayompendeza, yale maelekezo yake yafuate, ili ruti yako iende imenyooka, ufike kwenye destiny yako kwa wakati. Haleluya. Uko tayari kufika kwa wakati wewe? Uko tayari kutembea na Bwana, kuwa karibu naye? Haleluya. Usije ukamwambia mwenzako angalia usichenjiwe ruti. Angalia usije ukachenjiwa ruti. Haleluya. Maana walikuwa kidogo, wamebakiza kidogo tu, lakini wale oh, we. Okay. Ngoja nionyeshe kazi. Ngoja nikuchenjie ruti. Akawachenjia ruti miaka 40 wanapita huko, wanasota huko, wanalalamika, wanapelekwa. Lakini mimi naamini wapo tulipo hapa ni washujaa kama kina Yoshua na Kalebu. Haleluya. Ambao hata tukutana na changamoto tutamwambia Bwana hizo changamoto ni mapanzi tu. Amina. Ninaongea na watu ambao ni mashujaa mahali hapa. Tunaongea watu ambao ni mashujaa mahali hapa. Haleluya. Sema nitafika pale. Sema nitafika pale. Ibrahim alifika pale, si unajua?
Alivyoletewa ile nyota akaambiwa, unaona hizi nyota hapa, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Akaonyeshwa zile zote, akaonyesha, lakini kuja kupata mtoto alikaa miaka 20 na ngapi? Almost 25. Anapambana kufika pale, lakini alifika pale. Alifika pale kufika. Alifika kufika. Kuna mtu atafika pale jamani? Ukimwangalia Yusufu baada ya kuota zile ndoto zake za kuinamiwa, hakumwacha Mungu. Akauzwa, akapita kwenye, lakini alikuwa na Mungu bega kwa bega, bega kwa bega. Alifika pale kufika. Alifika kufika. Alifika. Miaka karibia 14, 15 alifika. Haleluya. Yakobo alifika. Tangu kule tumboni alikuwa anaambia ili ni taifa hili. Lakini mpaka taifa kukamilika, kuonekana, ilichukua miaka kutosha, lakini alifika pale. Kuna mtu anafika pale jamani. Changamoto yako isikutoe jasho. Haleluya. Uko na kupita pita huko kusikutoe jasho. Amini nitafika pale. Alilosema Bwana litatimia tu. Kama unamwamini Mungu, Mungu hajawahi kujichanganya. Mungu hajawahi kusema uongo. Mungu hajawahi kusema kitu kisiwe. Akisema lazima kiwe. Aliyokuambia, aliyosema na wewe, lazima yatakuwa tu. Ni leo, ni kesho, ni kesho kutwa, lakini yatakuwa. Lazima ufike pale katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Utafika pale. Na unajua kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Mambo yanakuja kwa wakati. Usije ukasema kwamba oh haipo hiyo, utafika pale. Mimi ninachojua ni kimoja tu, utafika pale. Haleluya. Kama uamini nitakusaidia kuamini kwamba utafika pale. Kwa hiyo usijali mbona muda unaenda, usikimbie kimbie, usiwe na haraka haraka sana, kuwa mtulivu na Bwana. Tembea katika mambo yake, tembea kwenye njia zake, tembea kwenye maongozi yake. Anakuchukua hatua kwa hatua, akiwa anakutengeneza, akiwa anakubadilisha, akiwa anapiga hao wachawi wanaosumbua maisha yako leo wakae pembeni. Anafanya michakato mingi ili uweze kufika pale. Haleluya. Ila unachotakiwa kujua ni kwamba nitafika pale. Haleluya, nitafika pale katika jina la Yesu. Amina. Kuna mtu atafika pale? Utafika pale. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kumwomba Mungu kila vita ambazo zimekuwa zikiinuka kwenye maisha, changamoto hizo za hao wanaologaloga hao. Najua hizi ndoto zinasumbua watu wengi sana, wanakula huko, wanakabwa, wanapigwa, wanaota wako sijui wapi vijijini humo. Zote hizo zinakufanya usifike pale. Lakini leo tunaenda kumwomba Mungu kwamba tunataka kufika pale. Kwa hiyo shujaa wa vita, simama. Simama na hasira yako, simama na zile nguvu zako, simama na ile tetemeko lako, simama na ule moto wako, maana wewe Mungu ni wetu, ni moto ulao. Ukalambe hao wote ambao wamekaa wanazibaziba njia nisifike pale. Leo ni siku yao ya kulambwa na ule moto wa Bwana katika jina la Yesu. Amina. Uko tayari Bwana walambe hao? Haleluya. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 5. Huu mstari tulitembea nao nafikiri kwenye Yeriko kama sikosei hapo au somewhere, lakini mwaka huu tumetembea nao huu. Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4 inasema, umemjua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana. Amina. Kwa jina la Bwana Mungu wake, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote. Amen. Huyu ni Solomoni anaongea na Mungu, anamwambia Mungu, unamjua baba yangu Daudi hakuweza kujenga nyumba yako kwa sababu ya vita zilizokuwa zimemzunguka pande zote. Kukiwa na vita, vita aina yoyote ile kwenye maisha yako, hauwezi kufikiri kujenga, hauwezi kufikiria destiny yako nifike. Hata hebu angalia mgonjwa aliyeko hospitali ambaye anapambania maisha yake, hivi atawaza nitaoa lini? Huyo anawaza nitajengaje? Huyo anawaza nini? Anawaza tu Mungu nisaidie nipone, si ndio? Kwa hiyo hizi vita za kwenye maisha zinafanya watu wa Mungu wachelewe kufika pale. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya vita zilizomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zao. Bwana anataka kumtia mtu chini ya nyayo zako, adui yako iliyosikia leo. Haleluya. Anasema kwenye 4 anasema ila Bwana Mungu wetu amenipa amani kila upande. Sema amani kila upande. Sema amani kila upande. Hakuna adui. Sema hakuna adui. Sema hakuna adui. Kwa hiyo kila aina ya adui ambayo amekuwa anazuia usifike pale, hebu weka lengo kwamba leo huyo adui ashughulikiwe ili ufike pale katika jina la Yesu.
Maanake adui, hawa maadui ndio wanaozuia tusifike pale. Hizi vita zinazoinuka kila kukicha ndio zinazuia watu wasifike pale. Vita ziko kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye afya, kwenye mahusiano. Vinainuka nuka tu visababu. Na kwani shetani anaviinua vinua? Kwa sababu ukisoma kwenye Ufunuo kuna sehemu pale kwenye nafikiri sura ya 12 anasema shetani baada ya kutumwa huku alijua muda wake ni mchache. Muda ni mchache. Kwa hiyo yuko busy. Yuko busy kuhakikisha watu anawaudhi tu, anawaletea mateso tu, anawaletea uharibifu tu. Kwa nini? Ili awacheleweshe wasifike pale au wasifike pale kabisa. Unanielewa? Yuko busy, anapambana na wakati kidogo uliopo ili ahakikishe watu wafike pale. Lakini sisi na sisi wakati tupambane nao ili tufike pale. Wakati anapambana usifike pale, wewe pambana ufike pale. Haleluya. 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 Kwa hiyo akiinua vita, wewe unaye shujaa wa vita. Na Bwana amesema atafanya mikono yako hiyo mikono ya vita, si ndio? Mikono ya kupigana. Lakini hata kwa maneno unapiga, lakini hata kwa neno la Mungu unapiga, unasema ile mistari. Kuna watu leo wanakwenda kusema imetosha, imetosha, nataka nifike pale. Unataka kufika pale? Unataka kufika pale? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akasema amani kila upande inapatikana wakati hakuna adui. Hakuna vita. Wakati hakuna vita unaweza ukafikiria maendeleo, unaweza ukafikiria nataka kufika pale. Lakini wakati uko kwenye vita hata kufika pale huwazi. Unajua, huwazi kufika pale, unawaza tu hili liishe, hili liishe. Kwa hiyo hauna mawazo ya maendeleo, hauna mawazo ya hauna. Sasa lazima hizi vita tuzikomeshe. Lakini Mungu amesema hizi vita zitakoma. Si unaamini kwamba vita zitakoma? Hakuna adui wala hakuna tukio baya wala matukio yote mabaya. Maana kuna ukisoma kwenye Ayubu hapo kuna sehemu anasema wakati anafikiri anatamani kuona nuru, giza linatokea. Amina. Ukisoma hapo kwenye Ayubu utaiona huyo Ayubu anasema hayo mambo yapo sana hayo. Haleluya. Unapanga kitu unatamani kuona kitu kinatokea hivi, lakini baada ya kile kizuri kibaya kinakuja. Si unajua kuna mambo mengi, kuna wakati mtu ameshakupa ahadi nyingi, nitakufanya kitu fulani. Wakati unakisubiria kwa hamu, ghafla unashangaa kile kitu kinayeyuka. Kimepotea. Haleluya. Haleluya. Ndio hizo vita, ndio hayo maadui, ndio hayo matukio mabaya. Kuna watu kwenye maisha yao kuna matukio yanayojirudia rudia. Matukio yanayojirudia. Yaani ukitaka kutoka tu kuna kitu fulani kitatokea, ujue hapo utoki tena. Haleluya. Kuna mtu mwingine akishaota ndoto fulani, hiyo ndoto akiota, hilo dili limekufa. Tunafahamu hicho kitu? Tunafahamu hicho kitu? Haleluya. Hizo ndio roho ambazo zinapambana usifike pale. Zinapambana usifike pale. Kuna mtu mmoja alikuwa yeye aliolewa, alafu baada ya kuolewa yule mtu mmoja akamwonea wivu. Yaani huyu ameolewaje? Ile wivu tu. Wivu, akasema huyu lazima nifunge hilo tumbo lake. Haitazaa. Haleluya. Kwa hiyo wakati anaenda pale akasema huyu nitamfanyaje asizae? Akataka kushika tumbo lake ili ahakikishe anakuwa tasa kabisa. Yule alishtuka akazuia mkono asimshike. Matokeo yake yule akasema nitatafuta picha yake. Akachukua picha yake. Unajua hizi picha zetu hizi, picha zako mitandaoni ziombee. Haleluya. Haleluya. Mtu anachukua picha yako anaenda kusema sasa huyu wewe unajidai msafi huko sasa nakuhakikisha hautatoka, hautafanikiwa. Anaisemea ile picha maneno. Baada ya hapo anaifunga sehemu, anasema sasa nitaona utatokea wapi. Ili nini? Usifike pale. Lakini zile tunasema tutafika pale. Haleluya, tutafika pale. Haleluya. Kama kuna picha yako yote imefungwa kwenye vivyungu vyao humo, leo iko damu ya Yesu, iko nguvu ya Yesu, iko jina la Yesu, itaenda kupasua pasuka, litoke huko uende pale katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo akachukua ile picha akaenda akasema sasa wewe ndio unajifanya umeolewa, sio? Tutaona basi kama utazaa. Kila mtoto atakayeolewa atakayeingia kwa mimi nitachukua. Na kweli kila mimba ikiingia anaota kuna mtu amekuja anamwambia nipe mtoto. Nipe mtoto. Nipe mtoto. Sasa alikuwa hajaokoka vizuri, anaogopa, yule anachukua mtoto. Akiamka asubuhi amebleed, mimba imetoka. Imeenda ya kwanza, imeenda ya pili, imeenda ya tatu. Mpaka siku ya Yesu akasema, "Hey, wewe tena? Ah, hii sio hii. Hebu nenda kwa mtu wa kiroho akusaidie." Kwenda kwa mtu wa kiroho akamwambia, wewe hebu fanya maombi, ingia kwenye maombi, nenda kwa pastor wako akamwambie. Baada ya hapo akaomba akamwambia, wewe usikubali. Hebu wewe jasiri. Akija sema sikubali.
Hii mimi hapa, hii hauchukui chochote cha kwangu. Mimi ni mwana wa Mungu. Akampa mistari ya kusimamia ujasiri kwamba kilicho cha kwangu ni cha kwangu, hautachukua chochote. Kwanza sikuogopi, aliye ndani yangu ana nguvu kuliko wewe. Kwa hiyo hapa nilichobarikiwa cha kwangu hakuna atakayekichukua. Hivi ni cha kwangu, sikupi na hautafanya chochote. Alipokuja siku hiyo, mimba ikaingia ya 4. Ile ndoto ikaja usiku. Kwenye ile ndoto usiku akamwambia yale yale, akamwambia wewe, mimi ni mwana wa Mungu, ninajijua mimi ni nani katika Kristo. Nina aliyeko ndani yangu ana nguvu kuliko wewe, sikuogopi, na vilivyo vya kwangu ni vya kwangu, hautachukua tena. Wakati ule nilikuwa muoga, wakati ule nilikuwa na hofu, lakini sasa niko jasiri, hautaninyang'anya tena, hautachukua cha kwangu, hauchukui chochote. Akamwambia nipe, akasema hapana, ninakataa, ninaita moto wa Bwana ufike ukulambe wewe na nguvu zako, ili uteketee katika jina la Yesu. Baada ya pale akaanza kuteketea na moto, kuteketea, kuteketea, kaondoka. Ameshtuka asubuhi, hajablidi, mimba ikakaa, ikakua, akazaa mapacha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ziko ndoto kama hizo. Ukiona kuna jambo zuri linatokea, unaota, fikiria. Ikishaota hiyo ndoto imeisha hiyo. Kama ulikuwa unataka ukue, unashangaa umedondoka. Utaka uende hivi, unashangaa umeenda hivi. Tunasema imetosha. Kuna mtu anasema imetosha. Kuna mtu anasema imetosha. Kuna mtu anasema imetosha. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yanakuwa yanajirudia rudia kwenye maisha, lakini haya yote ni mapambano ya ili mtu asifike pale. Ili mtu asifike pale. Mungu ametuonyesha kwamba anatupenda. Mungu ameonyesha kwamba anatubeba. Tukiangalia tulikotoka na tulipo, tunajua kabisa Mungu yuko kwenye project ya kutufikisha pale. Haleluya. Ukijiangalia maisha yako, ukijiangalia unavyoenda, vita anazozipigana kwa ajili yako, jinsi anavyopambana, unajua kabisa Mungu ana mpango wa kunifikisha pale. Sasa ni wakati wa sisi kumpa ushirikiano, kushirikiana naye, kwenda naye bega kwa bega, kwa kupigana na hawa wanaotuzuia. Kumwambia Mungu, mimi niko na wewe, ninajua nitapambana na hawa watu, ninajua hawa watu hawataniweza, lazima nifike pale, maana Bwana mkono wako wa kuume umenishika. Haleluya. Ninaongea na watu ambao watafika pale jamani. Utafika pale. Utafika pale. Hili ni swali Yesu anakuuliza, utafika pale? Mwambie Yesu, haleluya. Utafika pale wewe. Utafika pale. Ukimwambia Yesu sawa, mwambie, umeshamwambia sasa njoo twende pamoja sawa sawa tufike pale. Haleluya. Utafika pale. Utafika pale. Tutafika pale. Kwa sababu kuna mtu mwingine hizi vita, tunasema ukiambiwa vita, ujue vita, kuna mtu akilala usiku ni vita, yuko vitani, anazidunda humo. Yaani anapigana kweli kweli, ni wow. Akiamka asubuhi yuko haleluya. Alafu akiamka asubuhi anatoka tena nje kwake anakuta kuna kindege kimekufa. Hawa wachawi wanasumbua wana wa Mungu hawa. Hivi kuna mtu ana hasira na wachawi hapo? Kuna mtu hasira na wachawi? Kuna mtu ana hasira na wachawi? Huko leo kufanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huo uchawi ufanye kazi kwenye maisha yako tena. Maana kwenye kitabu cha Mika sura ya 5, Mika sura ya 5, Mika sura ya 5 hapo. Anasema uchawi huu utakomeshwa. Wachawi wanasumbua watu sana. Nakwambia kama huyu Yesu wa Nazareti anatusaidia sana. Lakini kwa sababu hawatamani waone umefanya jambo zuri, haipo hiyo kwenye akili zao. Na ni kazi ya shetani. Maana ndio mpango yake kuhakikisha watu wanahangaika tu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 12 anasema, nami nitakatilia mbali uchawi. Haleluya. Nataka Bwana akakatilie mbali uchawi unaokufuatilia leo. Ule unaofuatilia kwenye nyumba yako kule, unaofuatilia ndoa yako, unaofuatilia biashara yako, unaofuatilia hata unaofuatilia kanisa. Kuna mtu ana hasira. Kwa sababu tunatakiwa tufike pale. Sema nitafika pale. Sema nitafika pale. Sema nitafika pale. Kwenye ile sehemu ambayo utapata tulizo. Haleluya. Bwana anataka kuachilia tulizo kwenye maisha yako. Sema nitafika pale kwenye tulizo. Haleluya. Pale ambako unaenda kupata uzima na afya njema, utafika pale. Haleluya. Pale kwenye mafanikio ambayo Mungu amekusudia, utafika pale. Haleluya. Amen. Uko tayari kutembea na Bwana ili akufikishe pale? Uko tayari kutembea na Bwana akufikishe pale? Na leo huo ndio mpango mzima. Haleluya. Huo ndio mpango. Mwambie mwenzako huo ndio mpango mzima wa kufika pale. Bwana atasababisha tufike pale. Unaamini utafika pale? Unaamini utafika pale? Unaamini utafika pale?
Mwana wa Mungu lazima uwe jasiri. Haleluya. Haya maisha ya wokovu, maisha ya kufika pale kwenye destiny yako. Na hapa mimi nikiangalia ni watu wenye destiny kubwa kubwa. Ukiona destiny kubwa kubwa hapa, usitegemee utarajie utakao kunje ndi, kwa sababu hawa jamaa wanatungua wanatungua tungua. Kwa hiyo lazima uhakikishe kila wakati unang'ang'ana. Haleluya. Usipong'ang'ana unakumaliza, unakuua. Amina. Haleluya. Haleluya. Maana anajua nikimuondoa huyu, Mungu amepata hasara, alafu nimepata faida kwa sababu kelele zitapungua. Amina. Kelele zitapungua. Si unajua kule nyumbani kwako yale maombi yako yale. Kuna wengine anakasirika maombi yako unayoamsha alfajiri unakiwasha huko, unakiwasha kweli kweli, unakiwasha kweli kweli, mambo yao yanakufa. Mambo yao yakifa na yenyewe sasa kwa sababu yamekufa, usije ukakaa starehe umetulia tu. Lazima ukae kila wakati uko alert kwamba kwa sababu nishaua mambo yake, ujue lazima naye atapanga kuua ya kwangu. Kwa hiyo unakuwa uko macho. Amina. Haleluya. Haleluya. Sema tutafika pale. Sema tutafika pale. Sema tutafika pale. Na hiyo pale usije ukasema pale ukaona hapo pale. Ile pale yako iangalie pale ni ukisema pale, pale jicho lako linaishia wapi? Haleluya. Pale yako inaweza ukawa umejiona umefika mpaka Ulaya huko, unasema nishafika pale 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 pale. Hizo pale ziko nyingi. Haleluya. Pale ni kule katika jina la Yesu, sio hapa. Amina. Mungu anakuona wewe pale. Pale kwenye kile kijani kibichi. Haleluya. Kwenye kile kijani kibichi. Usifanye kwenye kijani kibichi. Kama ile ni Zaburi ya kwanza, sijui iko pale Zaburi ya kwanza, si ndio? Pale anakuweka kwenye kijani kibichi na Zaburi gani nyingine kwenye kijani kibichi. Kwenye kijani kibichi ndio Mungu anataka watu wake wakae. Maana pale pana maji. Kwenye ubichi, kwenye kijani kuna maji. Hamna sehemu inaweza kuwa ina rangi ya kijani afu hakuna maji. Na maji ni uhai, unajua? Kwa pale lazima vitu vyote vistawi, vizae, matunda yapatikane. Kuna mtu anataka, Bwana anataka amfikishe kwenye kijani kibichi. Hapo ndio Mungu anataka watoto wake wakae kwenye kijani kibichi. Haleluya. Lakini shetani anataka watu wa Mungu wakae jangwani tu. Tunasema hapana. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ameshaona kesho yake jinsi ilivyo ambapo tunasema iko very colorful. Haleluya. Kuna mtu ameona kesho yake ambayo imerembwa rembwa. Unasema hapo rembwa, kesho yako imerembwa rembwa. Ushaona kesho yako irembwa rembwa? Au unaona ile kesho ambayo shetani ametoboa toboa na matobo matobo tu? Amina. Ona ile kesho yako ambayo imerembwa, ambayo ndio kesho ya Mungu. Kesho za shetani zina matobo, zina mashimo, zimejikunja kunja namna hii, hazina shape, yani haziko, ziko ovyo ovyo. Hizo ndio kesho ambazo shetani anataka uwe nazo. Na iwe wewe uwe nazo, mimi nasema hapana. Kwa niaba yako na mimi mwenyewe nasema hapana, hiyo sio kesho ya mtu mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Kesho zenye matobo, kesho zenye zilizojipinda pinda, ambazo hazina shape, ambazo hazina muonekano, ambazo hazina nuru, zimejaa giza, sio fungu la mtu mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Kesho yako ni kesho ambayo imerembwa, very colorful, inaonekana very mighty, yani imejaa utukufu. Na hiyo inamuuma sana shetani. Kwa nini uwe na kesho iliyorembwa namna hii? Kwa nini uwe na kesho iliyojaa utukufu namna hii? Alafu mimi niko hapa tu, sina mbele, sina nyuma. Alafu wewe enjoy tu. Mwana wa Mungu. Hapa lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Uidai hiyo kesho yako iliyorembwa rembwa. Uijae ile kesho yako yenye utukufu. Uipambanie, usilale usingizi. Useme Bwana, nimegundua hii kesho yangu kumbe ni nzuri. Ndio maana jamaa anahangaika sana huyu. Haleluya. Amen. Kama kesho yako haina maana, anakutafutia wa nini? Kama kesho yako haing'ai, anaitafuta ya nini? Ukiona umekaa umerelax hautafutwi, kesho yako haina maana. Kuna mtu ambaye kesho yake haina maana hapo? Kuna mtu atafutwi na shetani huyu? Kuna mtu shetani amdondoa, anahangaika na hiyo kesho yako iliyo very colorful. Anahangaika na kesho yako ambayo iko nzuri sana. Anaiminyaje? Anaizuiaje isikufikie? Usifike hapo ukafurahie na Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona hizo finya finya, mwambia wewe, mimi kesho yangu lazima nifike, iwe jua, iwe mvua, iwe radi, iwe lazima nifike pale tu. Lazima nifike pale, no matter what. I will get there. Hallelujah.
Haleluya. Mimi napenda nione watu ambao wamekasirika. Usishangae shangae jamani. Mimi nishaamua kufika pale. Na wewe amua kufika pale. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Mchana hapa mchungaji alikuwa anakuta vipi mchungaji? Ambaye najiandaa na sasa nikamwambia wewe hii somo jioni na siliachi. Huyu shetani ndio starehe yake huyu. Huyu ndio starehe yake. Starehe yake aone tu amekuminyaminya alafu kae. Na leo sikai. Kaambia sikai na nitasimama na nitafanya. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia sikai, nitasimama na nitafanya. Na nimesimama na nitafanya katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima tufike pale. Amina. Lazima ufike pale. Haleluya. Lazima tusimame tufike pale. Hataki tufike pale. Hataki. Lakini sisi tunataka. Yesu anataka. Baba yetu wa mbinguni anataka. Roho Mtakatifu anataka. Na hivyo kwa sababu hao watatu wanataka, watatu na mimi tutafika pale. Watatu na wewe utafika pale. Haleluya. Kwa msaada wa Mungu tunayaweza mambo yote. Haleluya. Mwambie shetani usimtaabishe. Nimepigwa chapa za Kristo. Haleluya. Tusitaabishwe, asitutaabishe, anatutaabisha, maana yake anajua muda wake ni mchache, ili tusifike pale, ili usifike pale, ili usione kesho yake. Tunasema shetani usitutaabishe, usitutaabishe. Tena tunakupinga kwa jina la Yesu, ukimbie kwenye maisha yetu. Tunakupinga kwa damu ya Yesu, ukimbie kwenye maisha yetu. Tunakupinga kwa moto wa Roho Mtakatifu, ukimbie kwenye maisha yetu. Huna nafasi kwa mtu, huna nafasi kwenye maisha ya mtu, huna nafasi kwenye kazi yake, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye afya. Huna nafasi, tunakataa nafasi uliyojichukulia, tunakunyang'anya leo, tunakunyang'anya kabisa kwa ujasiri, tunaichukua, tunakunyang'anya, tunaipeleka shimoni katika jina la Yesu. Hauna nafasi kwenye maisha ya mtu, hauna nafasi kwenye moyo wa mtu, hauna nafasi kwenye akili za mtu, hauna nafasi kwenye maisha yake, kwenye afya, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kanisa. Tunakataa nafasi uliyojichukulia, tunakataa, na leo tunaibatilisha, tunaiterminate katika jina la Yesu. Si ya kwako tena, tumegoma. Haleluya. Kuna mtu amegoma. Kuna mtu amegoma nafasi ya shetani aliyokuwa anaichukua kwenye maisha yako. Anakupeleka leo kushoto, kesho kulia, kesho kata. Anakata tu, anakufanya kama mpira wa kona. Hapana, imetosha. Tugome, tugome kijasiri, tugome kwa sauti, tugome polepole, tugome kimya kimya, tugome kwa sifa, tugome kwa kuimba, tugome kwa sadaka, tugome kwa kutangaza neno la Mungu. Tumegoma, tumegoma, tumegoma. Nafasi ya shetani kwenye maisha yetu tumeikataa. Tunapandisha bendera ya Kristo isimame ikaongoze maisha, isimame ikaongoze biashara zetu. Bendera ya Kristo isimame, tukasimame kijasiri. Imetosha. Haleluya. Haleluya.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Pepea. Haleluya. Unaipeperusha kwenye maisha yako, uko tayari kuipeperusha kwenye maisha, uko tayari kuipeperusha kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako. Hata kama anafanya anang'ang'ana, anang'ang'ana, peperusha bendera. Mwambie shetani hapa, yani nimekataa. Neno la Mungu ni amina na kweli. Ninakupinga asubuhi, ninakupinga mchana, ninakupinga usiku, ninakupinga kila wakati. Nimekukataa kwenye maisha yangu, nimekukataa kwenye mambo yangu, nimekukataa kwenye afya zangu zote, nimekukataa kwenye kila jambo linalonihusu, nimekukataa kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa kanisa. Nimekukataa kila mahali. Nimemwandikisha Yesu, atasimama, atatetea. Shujaa wa vita awezaye kuokoa, mwenye nguvu na uweza, ambaye anatusaidia kupigana na wale wenye nguvu. Haleluya. Maana wapo wenye nguvu ambao kazi yao ni kuonea watoto wa Mungu. Wanajiona wao ndio wenye nguvu kupita, wao ndio wenye, wale wanaita ma stronghold, yani wamejaa, wanaona sasa hawa mimi nitawamaliza tu. Lakini tunasema tunaye shujaa wa vita, tunaye Bwana wa vita, tunaye mwenye nguvu zote, tunaye mwenye uweza wote, tunaye mwenye mamlaka yote, tunaye ambaye anaweza, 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 ana uwezo, anaweza. Haleluya. Haleluya. Ili uende kuchukua vya kwako, ni lazima huwe anajitahidi na nguvu kwenye maisha yako, apigwe chini ili uingie. Sio kwenye kitabu, kwenye Injili Luka, Mathayo imeandikwa, huwezi kuingia kwenye nyumba ya mwenye nguvu kabla hujaangusha yule mwenye nguvu.
Ili uende ukachukue vile vitu, si ndio? Haleluya. Huyu anajidai mwenye nguvu, amechukua vya kwako. Leo tuko na mwenye nguvu wa mwenye nguvu. Tutaingia kwenye mahandaki yake. Haleluya. Kwenye vijengo vyake kule, na mwenye nguvu akiwa pamoja na sisi. Tutamwangusha yule anayejiita mwenye nguvu, alafu tutaingia tutachukua vya kwetu alivyokuwa amejikusanyia, alivyokuwa amejimilikisha. Haleluya. Haleluya. Alivyokuwa amevichukua ili usifike kwenye kesho, usifike pale. Ili usifike pale, tutavichukua, tutaviweka kwetu, tutavirudisha, tutatembea navyo, tutafika pale. Kuna mtu atafika pale. Kuna mtu atafika pale. Kuna mtu atafika pale. Nakwambia kama umekuwa ukitafuta kazi, kila ukitafuta kazi, kazi unaona kama inakuja hiyo, inapotea kama upepo. Dili linakuja hilo, inapotea kama upepo. Unaona baraka inakuja. Yaani wewe kazi yako ni kuziona baraka lakini hauzimiliki. Unaziona hizo kama zinakuja lakini hauzingii mfukoni. Zinapeperushwa katikati. Leo imefika mwisho katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Uko tayari kufika pale? Uko tayari kufika pale? Yes, sir. Uko tayari kufika pale? Uko tayari kufika pale? Uko tayari kufika pale wewe? Imechoka kila siku unasikia kwamba kuna mabaraka, mabaraka, mabaraka makubwa makubwa, alafu huyaoni. Haleluya. Yaani kwenye palikojaa mabaraka makubwa, alafu hata hapo hata moja hujaweza kuichukua. Ah, imetosha. Hebu zichukue hizo baraka katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Maana ziko nyingi zimesheheni, humu zimesheheni baraka nyingi sana humu, zimesheheni, zimesheheni. Na leo tunaenda kwenda kuzichukua. Sio tuna maisha mdomoni. Haleluya. Maisha wapi? Maisha wapi? Maisha wapi? Huu mdomo tutaenda kufuta ile midomo yote ya uovu iliyotamka kwamba hatutafika pale. Kwa midomo yetu tutatumia midomo hii hii kufuta maagano yao, kufuta makubaliano yao waliwekea huko, kufuta sadaka zao zilizo kwenye madhabahu zao za kipepo, zilizo kule kijijini kwenu, labda waliandika huko wakaweka kwenye kama kule watu migombani kule migombani kule, tutaenda kufukula. Huu moto wa Bwana hauna kizuizi, hauzuili nacho, utafika kote, utalamba vyote. Yote walioandika vyote, kuanzia miaka ya babu wa babu wa babu huko, vizazi vingi huko nyuma ambao ndio walifanya maagano yao, alafu sisi tunateseka hapa tunasema imetosha. Haleluya. Sisi ndio kizazi ambacho Mungu ametupa maarifa ya kujikomboa. Tutajikomboa sisi, tutakomboa na vizazi vinavyokuja. Kama ambavyo walisema tunaweka haya kwa ajili ya Yesu na vizazi vinavyokuja, si ndio? Na sisi tunasema tutakomboa vyetu na vya vizazi vinavyokuja katika jina la Yesu. Amina. Ili watoto wetu wapate baraka zao, wajukuu, vitukuu, watembee katika utukufu wa Mungu. Hayo mambo yanawezekana, hayawezekani? Yanawezekana, hayawezekani? Kwa nini yasiwezekana kati kwa Mungu yote yanawezekana? Kwa nini yasiwezekana kati unaweza mambo yote katika kutia nguvu? Haleluya. Unaweza kusimama kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya vizazi vyako vinavyokuja, ukasema ninafuta laana zote, ninafuta na matamko yote huko nyuma, ninafuta, imetosha, imetosha, mmetembea mimi kwenye mateso hayo, sasa imetosha. Hebu tupige mstari basi. Hebu tupige mstari sasa, kwamba mstari nimeupiga kwamba uwe wewe, hayo mahangaiko huko, hapo ndio mwisho wako. Kuanzia sasa natembea kwenye maisha mengine, maisha ya kufika pale. Vile vilikuwa vinanirudisha nyuma vimekatikia hapa. Haleluya. Si inawezekana wana wa Mungu? Uko tayari kwa ajili ya hayo maombi ya namna hiyo? Uko tayari kwa ajili ya hayo maombi ya namna hiyo? Unajua nimesema uchawi hauna nguvu. Leo lazima kupige uchawi. Uchawi nimegundua kwamba unatesa sana watu. Ukifuatilia huko wanatesa. Nimesema picha zako kwenye mtandao uziombee sana. Amen. Sasa unajua hizi picha tunazirusha kule, ziombee sana. Mtu akiamua kukutungua tu, anachukua picha. Anaanza kuitoboa toboa tu, na kutoboa, na kutoboa, natoboa kazi, natoboa mume, natoboa hiki, natoboa kile, natoboa huyu, natoboa. Alafu anatoboa toboa, akikasirika vipi vipi anaweza kasana na kupiga na moto. Haleluya. Kwa hiyo huko sasa Bwana, hizi picha zangu nazifunika kwa damu ya Yesu. Tunazifunika kwa damu ya Yesu kwa sababu jamani, akili zao wanazijua wenyewe na sisi za kwetu tunazijua wenyewe vile vile. Haleluya. Za kwako changana na za Yesu ni hatari sana. Si unajua? Akili zako kuchangana za Bwana Zinafanya mambo ya hatari. Sasa za kwao hizo hazina akili, za kwetu zina akili. Haleluya! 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 Kwa Mungu atupe maarifa hayo kwamba lazima tufike pale. Na katika kufika pale lazima ujue kwamba unatembea kwenye maisha ya kujitetea, lazima maisha ya ujasiri, maisha ya kutokata tamaa, maisha ya kujua kwamba hizi changamoto hizi ni cha mtoto tu zinapita. Mimi Kanaani lazima nifike tu. Bwana atapasua bahari nitapita, atanyanyua Yordani nitapita, atafanya nini tena kingine? Atafanya nini tena kingine? Eh? Atafanya nini? Atapasua bahari kama shamba, atakupasulia tu utapita. Atakutengenezea njia jangwani utapita. Hao askari atawamaliza, atawalaza, watakuwa si kitu, unapita. Si unajua? Haleluya. Haleluya. Mungu anapigana, anaweza kupigana na watu, akakupa jeshi la 10,000, akakupa jeshi la 300, akakupa jeshi wewe mwenyewe, ukapigana. Wewe mwenyewe ukae sawa sana Bwana ili kufika pale. Na wale wanaong'ang'ania matairi yako, wale matairi yako ili asipae, ambao wameng'ang'ania hatua zako, wameshikilia hatua zako ili usifike kule, au kwa jina la Yesu tutawapeleka pale kwenye panasema no snake zone pale. Kwenye no snake zone, yani pale ambako yani wale au manyoka, unajua nyoka ni alama ya shetani. Huyo shetani na mamlaka yake ambao wameshikilia miguu yako usipae, tutafika sehemu hawatapata oxygen, hawatapata hewa. Itabidi tuachie miguu yako, itabidi tuachie hatua zako, itabidi tuachie hatua za biashara, waachie hatua za ndoa, waachie hatua za watoto wako, waachie. Maana yake watapumuaje? Maana umewabana kila upande, ulikowafikisha hakuna hewa tena. Haleluya. Na leo tutawafikisha sehemu ambako hakuna hewa, waachie hatua zako ili utembee ufike pale katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Unaweza ukampigia Yesu makofi na vigelegele, lakini unaweza ukapiga tena makofi na vigelegele. Haleluya. Sema I will get there. Sema I will get there. Nitafika pale. Nitafika kule. Nitafika katika jina la Yesu. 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 Wale wezi wanaoiba, wezi wa karama za watu, wezi wa visions za watu, watu na maono yao wanaziiba tu. Nakwambia leo ni mwisho wao. Tutafika pale katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wale ambao wamekaa wanaibaiba tu, wanaibaiba tu, sisi tunasema tutafika pale. Tunataka tufike sehemu ambapo kuna utulivu. Maisha ya vita tuyataki. Haleluya. Maisha ya vita sio maisha mazuri. Ndio maana tunasema tunataka Mungu leo akomeshe hizi vita. Ile amani kila upande iwepo. Haleluya. Wanasema Daudi alipigana vita 66. Yaani alikuwa anapigana kiasi kwamba lile panga lake likajichora kwenye mkono. Kwa jinsi alivyokuwa anapigana. Alikuwa ni mtu wa kuvita. Akitaka kufanya jambo hivi vita. Kwa sababu gani? Wanajua huyu mtu baraka za Mungu ziko na yeye mara zote. Kwa sababu ni Mungu, mtu anatembea na Mungu hivi. Alikuwa anatembea na Mungu hivi. Alikuwa ni rafiki wa Mungu. Kwa hiyo watu walikuwa akinyanyuka hivi, jamaa wanainuka huko. Akienda hivi wanainuka huko. Akigeuka hivi wanainuka huko. Haleluya. Ndio maana Solomoni akasema baba yangu hakuweza kujenga kwa sababu alikuwa amezungukwa na vita kila upande. Sisi tunasema hizi vita tunataka tuzikomeshe kabisa. Twende kwenye amani kila upande. Haleluya. Ili tukajenge kesho zetu, tukajenge baadaye zetu, tukajenge zile baraka ambazo Mungu amezitaka. Haleluya. Haleluya. Si inawezekana? Tunaweza tukaweka mwisho. Tumesema tunachora mstari. Tunachora mstari kwamba hivi vita unajua ile wimbo kwamba hizi vita zimekoma, zimeshindwa na uzima, na asifiwe daima Bwana Yesu. Si ni tenzi hiyo? Vita zimekoma. Na tunataka leo tuzikomeshe ili watu wafike pale, wajenge. Kama ambavyo Solomoni ukiangalia maisha yake baada ya babake kupambana we, alafu alipokuja Solomoni zile vita zikawa zimekoma, amani kila upande, hakuna adui, hakuna tukio baya. Akaanza kujenga hekalu la Bwana, akaanza kujenga na ya kwake, na maisha yake akaendelea. Na hilo ndilo fungu letu sasa. Ndio maana tuko kwenye safari nyingi za Yeriko. Hizi Yeriko hizi za kufikisha watu pale.
Amen.
Haleluya. Hizi Yeriko hizi za kutufikisha pale. Ndio maana usione zile Yeriko zinaenda, unaenda ni piga nikupige, piga nikupige, piga nikupige, kwa sababu nataka tufike.
Watu waendelee, watu wakafanya mambo yao katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Tumeelewana? Utafika pale. Ninataka nishuke lakini si nataka Roho anang'ang'aniza ng'ang'aniza hapa wakati nimeshamaliza kazi yangu. Utafika pale. Mimi nilimwambia nitafika pale na nitafanya pale. Nimefika hapa na nimefanya. Utafika pale. Utafika pale. Utafika pale. Hey. Lazima tufike pale kwa ujasiri. Usipokuwa na ujasiri hatutoki kwa kweli. Hautatoka. Serious kwenye haya maisha ya wokovu na watu ambao Bwana amejaza mambo makubwa makubwa hivyo humu kwenye mambo makubwa makubwa huko. Hey, jamani, hayo mambo makubwa makubwa hayo lazima uwe serious, lazima kuwa jasiri, lazima kusimama kidete na Bwana. Kusema lazima nifike. Lazima nifike. Lazima nifike. Ukikutana hizo unakuminya, sema lazima nifike tu. Nitafika tu, nitafika tu. Baba nitie nguvu, Yesu nishike mkono na wewe nitafika tu. Nitafika tu, nitafika tu. Utafika. Mungu anataka tufike. Shetani anataka, lakini Mungu anataka tutafika. Unaamini? Simama kwa miguu yako. Simama ukiwa unamshukuru Mungu kwamba utafika pale, kwamba nitafika pale, kwamba kila vita zilizokuwa zinaendelea kwenye maisha yako Bwana anakwenda kuzikomesha leo. Haya matukio ya kujirudia rudia hizi wanasema evil cycle ama evil occurrences zinatokea tokea tu, zinazunguka zunguka ili usifike pale. Leo Mungu anakwenda kuzikomesha. Amini hivyo, zinakwenda kukoma kabisa. Haleluya. Wale adui ambao anasema mpaka alipowaweka chini ya nyayo za Daudi, chini ya nyayo, kwamba Mungu anakwenda kuweka hao wote wanaosumbua maisha yetu chini ya nyayo. Haleluya. Na hakutakuwa na adui au maadui wote wa kimwili na maadui wa kiroho ambao ukiwa unapambana usifike pale, Bwana atashughulika nao leo. Naamini hilo. Lakini matukio yote mabaya ambayo shetani anayapanga kwenye maisha ili usifike pale, tuamini kwamba leo Mungu anakwenda kuyakomesha ili tufike pale. Unaamini hilo? Kila kazi zote za kichawi tunasema hamna uchawi, Mungu atakwenda kukomesha uchawi. Uchawi wote ambao umekuwa ukitesa maisha yako unaenda kukomeshwa leo. Unaamini hilo? Wale wazee wale, yale mambo ya manuizo ya zamani uko kwenye foundation yako, kwenye kukua kwako, kule kijijini kwenu, kwa baba yako, kwa mama yako, ambako yale mambo yamekuwa yakishikilia, yamekushikilia na kurudisha ili usifike pale. Leo yanakwenda, Bwana anakwenda kuyashughulikia ili uachane na maisha yako ufike pale. Unaamini hilo? Unaamini mambo haya yanakwenda kufanyika siku ya leo? Unaamini kwamba hii ndio siku Bwana aliyoipanga kwa hayo mambo kufanyika, na kwamba yatafanyika na yatafanyika kwa vizuri kabisa to the point. Mtu ukitoka hapa unamwambia Mungu nakushukuru, nimeachana nayo kule, nimepiga mstari, haya ni akale, naenda kwenye mapya, vita zimekoma. Sasa acha nikakutumikie katika ule uhuru na katika amani pande zote, kama alivyosema Solomoni. Hayo yanawezekana. Jenga imani hivyo na Bwana atafanya hivyo katika jina la Yesu. Amen. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Wakati huo praise mkituongoza, ukiandaa wimbo kwa ajili ya kuingia kwenye maombi, tukimwomba Mungu kwa kweli. Na wakati unaomba uombe ukiwa umemaanisha, kwa sababu wewe pita kwenye maisha yako tu, pita kwenye kumbu, pita ulikotoka, pita hata leo usiku. Kuna wengine hapo usiku wa leo, yani huko wameshakutana na vita huko kwenye ndoto zao. Haleluya. Huko wamelala usiku, lakini kuna vita zilikuwa zinaendelea kwenye ndoto zao. Kuna wengine huko wameshaota wanakula, kuna wengine wameota wanakimbizwa, watu wanaotaka wanakimbizwa na mang'ombe, wanakimbizwa na wanaota wanang'atwa na mbwa, wanaota wanang'atwa na mapaka, wanaota panya wanakula kula vitu vyao. Hizo zote ni vitu za kukuzuia, ni kazi za wachawi ili usifike pale. Fikiria ndoto unazoziota kwenye usiku wako unaolala. Afu na yenyewe hizo ni vita, na hizo vita mwambie Mungu, komesha vita za ndotoni. Komesha vita za kwenye ndoto. Sizitaki tena, zinanichelewesha. Ukiamka umechoka, unashindwa kufikiria, unabaki unafikiria tu zile ndoto badala ya kufikiria mipango yako ya siku. Kataa hizo ndoto. Leo vita lazima zikome. Lazima hizo vita zikomeshwe. Kuna mstari mmoja unasema vita zinakomeshwa. Ngoja niutafute ule mstari wa vita vimekwisha. Isaya 40. Isaya sura ya 40 mstari wa pili. Isaya 40 mstari wa pili nasema, ngoja tuone hapo. Isaya 40 mstari wa pili nasema, semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. 42a.
Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Kwa mimi nimekuja kusema na wewe. Kwambia kwamba vita vyako vimefanya nini? Vita vimefanya nini? Vimefanya nini? Haya mambo ni ya imani. Kwa hiyo tuamini hivyo. Lakini ukisoma kwenye Zaburi ya 46 mstari wa 9, Zaburi ya 46 mstari wa 9 anasema avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Huyu ndio Mungu wetu. Unamjua eh? Unamjua? Unamjua huyo Mungu wako wewe? Anasema avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Hayo ndio mambo anataka kuyafanya ili akomeshe vita. Atachoma moto, atavunja mikuki, atavunja uta, atakomesha vita hata mwisho wa dunia, hata mwisho. Mambo yako yote yatakuwa, mambo yetu yatakuwa shwari, itakuwa ni amani kila upande kama wakati wa Solomoni. Katika jina la Yesu, pigie Yesu makofi. Praise God.
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo